Huku nchi hii ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao, Wakenya wanaendelea kutoa wito wa amani na utulivu.
Kundi la wanabodaboda la Eshak ambalo linajumuisha vijana kutoka eneobunge la Suba Kaskazini, kaunti ya Homa Bay, limezindua kampeni ya kuhubiri amani na kuhamasisha wanabodaboda kuhusu uendeshaji salama wa pikipiki hizo.
Wycliffe Okech na habari zaidi.
Sekta ya bodaboda inajulikana kwa mazuri na mabaya. Aghalabu wananchi hutumia bodaboda kama njia haraka ya usafiri ili kukwepa msongamano wa magari hususan mijini. Hata hivyo, wanabodaboda wengi wamekosa umakini kwenye shughuli zao na kuchangia ajali nyingi za barabarani hususan vifo. Takwimu kutoka Halmashauri ya Kitaifa ya Uchukuzi na Usalama Barabarani zinaidhirisha kwamba kati ya tarehe mosi Januari mwaka huu na tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu, vifo 629 vimenakiliwa kutokana na ajali zinazohusisha wanabodaboda kote nchini. Na hivyo basi kundi la vijana la Eshak limejitokeza kubadilisha mtindo huu.
Boda Boda Rescue Team is a group of youths who volunteered to assist the society in various ways. You know, the Boda Boda has been branded a very bad name. Just recently, a few months ago, we had the Forest Road incident, and the Jina Boda Boda is purely dirty. So as the Boda Boda stages are normally strategically located along the road, we would like to train all the Boda Boda riders on the first aid training so that by the time there's an accident, we are normally the one at first on the scene. So we know what to do and equip all the stages with the first aid kits.
Kando na uhamasisho kuhusu usalama barabarani, kundi hilo pia linataka kuwe na mbinu maksusi za kushughulikia mikasa na nafasi ya mtoto wa kike.
You know, the Boda Boda riders are rampant on the early childhood pregnancy. Sisi ndo tunapea wasichana mimba, and we speak the same language with our fellow riders, and we know these people, right? So it is easier for us to talk them out of this bad habit.
At times we have time with the Eshak Boda Boda team to visit even the sick people in the hospital. So we donate whatever little we have so that we see the sick people. Others are unable, others are being neglected. So whenever we visit them, we provide something.
As we are going to deal with road safety and safe riding awareness, NTSA, please chip in. Other NGOs and government institutions that deal with the early childhood pregnancies, kwa kuje pamoja, sisi ndio tunapatia hao watoto mimba, and it's known. That's not a lie. Wakuje tushirikiane so that we talk these guys out of this idea.
Na katika msimu huu wa kampeni, kundi hilo la Eshak limetoa wito wa kudumisha amani, ujumbe uliokaririwa na viongozi wa kidini pamoja na wanasiasa.
We will wish that we talk about peaceful election, because before the response to the problem, we want to have an initiative on how to prevent such kind of issues.
Na tungependa this time tusitumiwe tear gas. I don't think if tear gas is meant for us.
Si vema tupoteze mtu kwa sababu kwa ajili ya mtu mmoja ama kwa ajili ya kupiga kura, lakini ni vema Mungu alinde Wakenya tukazidi kuwa katika umoja na katika ule ushirikiano.
This time round, this election, we are telling Kenyans that mawe ni ya kujenga. Yes.
Wycliffe Okech.